Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
Kuna neno gani Mungu asiloliweza? Alimwambia Yeremia, akasema, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani nisiloliweza? Yeremia 32:27. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Yeyote aliye na mwili, mimi ni Mungu wake. Kuna neno gani nisiloliweza?
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu.
Liweza. Je, kuna gumu lolote usilo liweza? Kaa kwenye utulivu. Kuna neno gani Mungu asiloliweza? Alimwambia Yeremia, akasema, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani nisiloliweza? Yeremia 32:27. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Yeyote aliye na mwili, mimi ni Mungu wake. Kuna neno gani nisiloliweza? Ni neno gani nisiloliweza? Magonjwa, laana au vifungo mbalimbali. Kuna neno gani nisiloliweza? Mateso, vipingamizi, mauti. Ni neno gani nisiloliweza? Kuondoa aibu iliyogubika maisha yako, kuondoa hiyo aibu ambayo hata ukilala usingizi hauji. Ni neno gani nisiloliweza? Kukuvusha mahali ulipokwama, mahali ambapo nafsi yako imesaini kwamba sijui kama nitakuja kutoka hapa, sijui kama nitakuja kutoka. Bwana anauliza, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni neno gani? Ni neno gani? Ni neno gani nisiloliweza? Ni neno gani nisiloliweza? Kuyainua maisha yako, kufungua milango iliyofungwa, kurejesha yaliyopotea, kuufinyanga utu wako wa ndani, kurejesha hali yako ya kiroho. Neno gani gumu nisiloliweza? Amuuliza Yeremia, ni neno gani gumu nisiloliweza? Neno gani gumu nisiloliweza? Hali yako ya kiuchumi, hali yako ya kiroho, au mambo yaliyovurugika kabisa hata huoni pa kupita.
Ni neno gani asiloliweza Bwana? Mungu anakuuliza swali hili. Ni lipi hilo kwenye maisha yako ambalo yeye hawezi? Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni neno gani gumu asiloliweza kwako? Nafikiri hayo mazingira ulio nayo yanaweza kumshinda Bwana? Je, ni afya yako? Ni familia yako? Ni ndoa yako? Ni ujana wako? Ni watoto wako? Ni huduma yako imekwama, wala hakuna anayeiona? Ni kipawa chako kimezima, wala hakuna wa kukiinua hicho kipawa? Ni neno gani gumu asiloliweza Bwana? Neno gani gumu? Ni yale ambayo umemlilia Mungu mpaka umekata tamaa, ukasema nimemwachia Bwana, sidhani kama nitatoka hapa. Je, ni hayo? Hakuna la kumshinda Bwana. Hakuna la kumshinda Bwana. Marko sura ya 9 mstari wa 23. Usiache. Marko sura ya 9 mstari wa 23 mpaka ule wa 24. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Yesu akajibu akamwambia, hebu tuanzie ule mstari wa juu kidogo, kuanzia wa 21, wa 20, kuanzia wa 20. Wakamleta kwake, hata alipomuona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Huyu ni baba wa mtoto ambaye mtoto wake alikuwa na shida ya kifafa tangu utotoni. Na Biblia inasema alikuwa amempeleka huyu mtoto kwa wanafunzi wa Yesu, lakini hawakuweza kulitoa hilo pepo. Baadaye ndipo Yesu anatokea. Na utaona wakati Yesu anatokea aliwaambia, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Aliwauliza swali wale wanafunzi baada ya kukuta wameshindwa kutoa pepo, wamebaki wanabishana, wamebaki wanapiga stori juu ya tatizo lililopo. Akawaambia, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Angalia hiyo sentence. Enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Manake kwa lugha nyingine anawaambia, nimekaa nanyi wakati wote huu, bado hamjawa na imani, bado hamjapokea imani.
Nimekaa nanyi wakati wote huu, nimekaa na ninyi, mnataka nikae nanyi hata lini? Nyinyi kizazi kisichoamini. Hata lini nikiendelee kukaa nanyi ndipo mtakapokuja kuamini? Hata lini? Kwa lugha nyingine anawaambia, nimekuwa nikikaa nanyi siku zote, lakini kwa nini hamna imani? Nimekuwa nikikaa nanyi siku zote, kwa nini hamna imani? Ndio lugha nyingine. Alafu anawauliza, nikae nanyi hata lini sasa, enyi kizazi kisicho amini? Nikae nanyi hata lini? Nimekuwepo nanyi siku zote, kwa nini hamwamini? Kwa nini hauamini? Yesu amekuwepo na wewe siku zote na amefanya mengine mengi ambayo macho yako hayakuona. Wengine ungeshakufa sasa, lakini Yesu alikulinda. Wengine ungekufa kwa ajali, lakini hata ukujua hiyo ajali kama ingetokea, Yesu aliiepusha. Anakuuliza, nikae na wewe hata lini? Kizazi kisicho amini. Kwamba muda wote huu niliokaa na wewe bado imani haijajengeka, bado hamna imani. Mmeshuhudia mengi nikiyafanya, bado hauna imani. Mmeona kwa macho yenu vipofu wakiona, viwete wakitembea, wafu wakifufuliwa, lakini bado hamna imani. Nikae nanyi hata lini? Lilikuwa swali lenye huzuni kwenye moyo wa Yesu. Maana yake kuna namna alitarajia, kuna namna alitarajia kwa wafuasi wake, lakini anapowaona kinachowasumbua ni kutokuwa na imani. Baada ya kuwauliza wale watu, angalia mistari inayofuata, inasema akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Baba anaeleza mateso ambayo ameteseka na yule mtoto tangu angali mtoto, na namna ambavyo pepo lilikuwa linatafuta kumtupa kwenye maji ili limwangamize. Kwa hiyo wakati wote baba alikuwa hawezi kufanya shughuli zake kwa raha. Muda wote anamwangalia huyu mtoto asije akaangamizwa na pepo la kifafa. Kwa hata usingizi hawezi kulala, wakati wote anamtazama. Neno la Mungu linasema, ndipo yule baba akamwambia hivi, akamwambia, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Angalia hiyo kauli, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Oh my God. Kujua na kuamini ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu anajua kwamba Yesu anaweza, lakini haamini kwamba Yesu anaweza. Yaani tatizo ulilo nalo, unajua Yesu anaweza, lakini huamini kwamba Yesu anaweza. Kuamini ni ule uhakika ulioko moyoni, kwamba hata unapoenda mbele za Mungu unasema hili limekwisha, kwa sababu limekutana na anayeweza juu ya hili. Sasa ule uhakika wa moyoni, kujua na uhakika ni tofauti.
Kujua peke yake kunaweza kukakufanya uendelee kumwomba Mungu, lakini kumwomba Mungu ambako bado hakuwezi kuleta matokeo yaliyokusudiwa, kwa sababu kuamini kunakupa haki, ule uhakika wa kwamba Mungu amenitendea. Kuna watu wa aina mbili hapa, unisikilize, aina tatu, na inataka wewe uwe kwenye aina hii ya kwanza. Kuna mtu ambaye saizi tutakapokuwa tunaingia kwenye maombi, anaingia kwenye maombi akiwa na uhakika Mungu ameshatenda. Hawa ni watu wachache sana. Hawa ndio aina ya watu wenye imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Watu wa namna hiyo wala huwa hawahitaji kuwekewa mikono. Watu wa namna hiyo ndio wale wanamwambia Yesu, sema neno tu na mfanyakazi wangu kule atapona. Alafu Yesu anasema sijaona imani kubwa namna hiyo. Uhakika kwamba Yesu amekwisha kufanya. Kwa nini naenda kuomba? Tayari nina uhakika kwamba Yesu amekwisha kufanya. Na kama nina uhakika huo, maana yake huu mstari wa Isaya ya kwamba kabla hujasema, kabla hujaomba alishajibu. Na ukiwa katika kuomba atasikia. Kabla hujaomba amejibu maombi yako. Ukiwa katika kuomba atasikia. Hii ni aina ya watu ambao wana uhakika kwamba Mungu amekwisha kufanya. Sio wanajua. Kuna mtu anayejua na kuna mtu mwenye uhakika. Sasa nazungumza yule mwenye uhakika, huyo ndio mwenye imani. Kuna mtu ananielewa kwamba najua Mungu amekwisha kufanya? Unajua. Nina uhakika Mungu amekwisha kufanya. Imani. Kwa hiyo akasema ukiweza neno lolote, ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Unaelewa hiyo sentensi? Hii ni sentensi ya mtu ambaye ameuachilia moyo wake kwa Bwana, kwamba Bwana, mimi nasubiri neno lolote kwako ili linitoe kwenye shida hii. Ni sentensi ya mtu ambaye amejiachilia kwa Bwana, kwamba wewe najua waweza kufanya neno lolote na maisha yangu yakabadilika. Yesu alimjibuje? Yesu akamjibu, mstari wa 23, akasema na hivi, ukiweza, na usije ukasahau haya maneno. Yeye alimwambia lakini ukiweza neno lolote, na Yesu akajibu akasema ukiweza. Angalia hizo sentensi, ukiweza, ukiweza. Yesu akamjibu akamwambia ukiweza, ukiweza kufanya nini? Anasema akamjibu akamwambia ukiweza, alafu inakaleka sio koma, mshangao. Ile neno alikutoka kawaida, limetoka kwa mshangao. Maana yake majibu aliyotoa baba pale sio majibu ambayo Yesu yalitarajiwa na mtu kama yule kuyatoa. Aliyosema lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na utusaidie. Sasa wewe unaona ile sentensi, lakini Yesu alikuwa anaona moyo wa yule baba. Anaona ni moyo uliojiachilia mbele zake, unaosubiri kitu kutoka kwa Yesu. Kwa anapoona ule moyo akamwambia ukiweza, ukiweza.
Yote yawezekana kwake. Sasa pale amesema tu ukiweza, lakini hajamwambia ukiweza nini. Kwa hiyo unagundua pale mbele anaposema yote yawezekana, yote yawezekana kwake aminie, maana yake alikuwa anamwambia ukiweza kuamini, ukiweza kuamini. Nataka Mungu aniinue, ukiweza kuamini. Nataka Mungu anifungue, ukiweza kuamini. Nataka Mungu aniguse, ukiweza kuamini, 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 kuamini. Yote yawezekana kwake amini. Haleluya. Kuna mtu amenielewa? Kwa hiyo nguvu yako haiko kwenye kuomba peke yake. Bwana, Bwana, kupaza sauti. No. Wakati unapaza sauti, Yesu anakuja kuona moyo. Huyu mwanamke anayenipazia sauti, moyo wake unasemaje? Anakuta moyo wake unasema, ninaamini Bwana, nina uhakika umenigusa. Alafu Bwana anakugusa saa hiyo hiyo. Kwa hiyo ukiweza, yote yawezekana kwake aminie. Narudia tena, hauna haja ya kuogopa jambo lililoko kwenye maisha yako. Unachohitaji ni kuamini tu. Usiogope juu ya hali unayopitia, wala usipate mashaka. Unachohitaji ni kufanya nini? Kuamini tu. Na kama ukiamini, na kueleza hivi kwa sababu Jumapili kuna watu watashuhudia hapa. Kuna watu sasa hivi tu tunapoanza maombi Mungu anaenda kuwafungua. Na kuna watu ameshaanza kuwafungua tayari. Alishaanza kuwafungua, ila atadhihirisha kile ambacho amekifanya kwao. Yaani unaelewa sentensi naongea? Yaani Mungu ameshakugusa tayari, ila wakati tunaomba atakidhihirisha kile katika mwili, ili na wewe useme aha, Mungu ameshanigusa. Kuna mtu ananielewa sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaomba, kuna hao ambao wameshaguswa tayari. Mungu atadhihirisha uponyaji wao sasa, atadhihirisha kufunguliwa kwao sasa, atadhihirisha kuwatoa kwenye zile hali. Unasema najuaje kwamba Mungu ananitoa? Utaona mpaka kwenye mawazo yako atabadilisha vile unavyowaza. Alafu ghafla unasema niliingia mimi ninawaza naona mzigo mzito, mbona nimetoka naona baraka, wakati nilikuwa ninaona mkwamo, lakini nimetoka naona baraka. Ule ni udhihirisho kwamba Mungu amekwisha kufungua mlango, na katika muda usiokuwa mrefu utaona mambo hayo yakimiminika kwa jinsi ya mwili. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaombe. Je, kuna neno gani gumu Mungu asiloliweza? Hakuna neno gumu. Hali yako ulio nayo sio neno gumu kwa Mungu. Iwe kansa, iwe ugonjwa wowote unaofahamu, sio neno gumu kwa Mungu. Na Mungu anachohitaji moyoni kwako ni kuamini tu. Huyu mwanaume alijibu akasema, naamini. Lakini akasema nisaidie kutokuamini kwangu. Yaani anasema naamini, lakini inawezekana kuamini kwangu bado hakujafikia imani unayoitaka Bwana. Kwa nisaidie kutokuamini kwangu. Yesu alimponya yule kijana, hakumponya? Huyo Yesu amebadilika leo au ni yule yule? Anawezaje kushindwa kwako?
Rindo robosiki. Korabashanda rabako. Rindo robosikilianda rabasa. Rindo robosikilianda. Yes. Nasema mtumishi, unaomba nini? Naomba Roho wa Bwana tusaidie kutokuamini kwetu, mioyo yetu isogee kwenye madhabahu yake. Na ninajua jioni hii ya leo Roho wa Mungu yuko hapa, yuko hapo ulipokaa, yuko hapo ulipokaa, na kuna kitu anataka kukifanya. Atayaumba hayo mazingira yaliyoharibiwa, atayafanya kuwa mapya kabisa. Yeye atakuwa halisi ndani yako. Simama kwa utulivu kabisa. Funika macho yako. Funika macho yako. Uko tayari kumweleza Bwana? Nauliza, uko tayari kumweleza Bwana? Yes. Funika macho yako. Maana yake nasema ingia kwenye chumba chako cha ndani. Kumbuka maneno ambayo Bwana ametoka kutushirikisha sasa hivi. Je, kuna neno gumu asiloliweza? Ni jambo gani limekuwa zito kwako? Nimesema funika macho. Na hii ni nafasi yako, usiangalie mtu mwingine. Hata kama we ni mhudumu, mpaka nitakapokuambia nahitaji wahudumu, lakini safari hii nyenyekea kwa Bwana. Nyenyekea kwa Bwana. Funika macho yako, mimina moyo wako. Naposema mimina moyo wako, maana yake usiruhusu mawazo mengine yoyote kupita hapo. Upeleke moyo wako kwa Bwana. Alafu na hilo ambalo limekuwa ni mzigo kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili ya kushughulika na jambo lako. Kuna mtu hata kabla hatujamaliza maombi haya, ndani yake hata tayari uponyaji unaanza kupita kwenye mwili wake, kwenye mwili wake, kwenye mwili wake. Mimina moyo wako kwa Bwana. Sijakwambia uombe, nasema moyo wako. Maana yake nataka uzame ndani ya moyo wako. Sogeze kwa Bwana. Kuna neno gani gumu asiloliweza? Fuatana na mimi maombi haya sasa. Ukiwa Umemimina moyo wako mbele za Bwana, fuatana na mimi maombi haya. Hakuna neno Mungu asiloliweza. Kwa hiyo na usishangae kinachomtokea mwenzako, wala usije ukashangaa, sababu Mungu anapokuhurumia anabadilisha kila kitu ndani yako. Fuatana na mimi maombi haya katika Roho Mtakatifu na kwa imani. Sema, Bwana Yesu, ninaamini ya kwamba wewe unaweza neno lolote juu ya maisha yangu, na hakuna neno usiloliweza. Jambo lolote linalonitesa, linaloharibu maisha yangu, wewe unaweza kuliondoa. Wewe unaweza kunitengeneza. Wewe unaweza kunifungua. Jioni ya leo Bwana, ninaamini ni jioni yangu. Nimeuleta moyo wangu kwenye madhabahu yako. Jioni ya leo ni jioni mpya, ni jioni ya historia kwenye maisha yangu. Baba, ninaamini, Baba, ninaamini kwamba wewe unaweza, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba unihurumie, ninaomba unirehemu, unisamehe kabisa kwa namna yoyote ambayo nilishindwa kukuamini juu ya mazingira niliyokutana nayo. Jioni ya leo unirehemu Bwana, unihurumie na kunisaidia kwa jina la Yesu. Unisaidie e Bwana kutokuamini kwangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, nitauambia mlima ng'oka ukatoswe baharini, na huo mlima utang'oka. Baba, ninaamini jioni ya leo kwamba chochote nitakachokisemesha kitasikia sauti na kitaachia maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, familia yangu, afya yangu, uchumi wangu, huduma yangu. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, ninakualika jioni ya leo unisaidie, uachilie mafuta yako ya kuvunja nila, nila za mateso, nila za mateso, nila za magonjwa, nila ya umasikini, nila yoyote inayotesa maisha yangu. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo inakatika. Jioni ya leo inakatika. Jioni ya leo inaachia maisha yangu. Jioni ya leo, jioni ya leo, Jioni ya leo inaachia maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Ninaziona nguvu za Mungu hapa, na nitakapokuwa na kuongoza maombi haya, tamka kwa sauti. Ninaona kamba zinakatika, kamba za mauti. Ninaona vifungo vinakatika kwenye ulimwengu wa roho, na Roho Mtakatifu yuko tayari kuwasaidia watu hapa. Magonjwa yatasalimu amri, mapepo yanayokuzuia, yanayokusofisha kwenye ulimwengu wa roho, yaliyoondoa amani yako, yaliyoondoa maisha yako, yanayokushambulia usiku na mchana kuhakikisha hauinuki, mapepo hayataweza kukaa, kwa sababu hii ni jioni ya Bwana. Hayo mapepo na hizo roho hazitaweza kushikilia nafsi yako, wala haiko madhabahu yoyote ambayo itashikilia nafsi yako, wala haiko madhabahu ambayo itastahimili jioni ya leo. Hakuna madhabahu ya kichawi, wala hakuna madhabahu ya ukoo, wala hakuna madhabahu ya kabila, wala hakuna madhabahu ya mtaa unakoishi, wala hakuna madhabahu ya kazini kwako, wala hakuna madhabahu yenye nguvu jioni ya leo ambayo itasema mtumishi huyu nimemshikilia. Jioni ya leo kila madhabahu lazima isalende. Jioni ya leo kila madhabahu lazima isalimu amri. Jioni ya leo kila madhabahu iliyosababisha mateso haitaweza kukaa kwenye maisha yako. Nasema jioni ya leo kila madhabahu haitaweza kukaa. Amen. Wala hakuna kitakachonizuru jioni ya leo. Nguvu zote za yule adui hazitaweza tena kunizuru jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila teso, kila mateso yaliyoachiliwa kwenye maisha yangu jioni ya leo, ninayeamuru kuachia maisha yangu hayo mateso kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye familia, kwenye ndoa, hayo mateso jioni ya leo, jioni ya leo, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila upinzani uliosimama kwenye maisha yangu, huo upinzani wa roho za kichawi, huo upinzani wa madhabahu za giza, huo upinzani wa roho za giza, jioni ya leo, jioni ya leo ninauvunja kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ewe upinzani, ewe upinzani, achia, achia maisha yangu, maisha yangu, achia, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema roho za magonjwa, roho za mateso, toweka, toka, achia Kushambulia maisha yangu jioni ya leo, toka, toka, toka! Achia, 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 achia! Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aya, jiombee sasa, jiombee sasa. Tamka hiyo hali iliyoko kwenye maisha yako. Tamka hiyo hali. Toka, achia, toka, achia, toka, achia. Yesu, endelea kuomba. Kuna jambo linafanyika sahihi. Kuna jambo linafanyika sahihi. Kuzimu kuna taharuki, kuzimu kuna shangaa, milango ya kuzimu inashangaa kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo miguu iliyofungwa na pepo, hiyo miguu iliyofungwa na nguvu za giza, na achilia moto, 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 moto kwenye hiyo miguu, moto kwenye hilo tumbo, moto, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu. Hatavuka, tunafuta hilo neno, tunatangua kwenye ulimwengu wa roho, tangua sheria zote, sheria za mauti hazina nafasi juu yako. Jioni ya leo kila kitu kinatanguliwa, kila kitu kinatanguliwa. Hayo mapepo yaliyotumwa ili kukudhibiti usiwe na uwezo wa kuomba, unatamani uwe unaomba, lakini mapepo yametumwa ili yakuzuie. Hayo mapepo hayatakuzuia tena. Achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, mapepo, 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 achia sasa, sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yanaachia, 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 yanaachia. Endelea kuomba. Karabashandarabasa rapapasakandaramakao. Nguvu za giza zinazokandamiza maisha yako zinaachia kwenye ulimwengu wa roho, zinaachia kwa damu ya Yesu, kwa kinarejeshwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fire on you, fire on you, fire on you, fire on you. Maisha yako, fire, fire on you, fire ya Yesu, fire, fire. Kibali chako kirejeshwe. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kibali cha uchumi kinakombolewa, mikono yako inakombolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kibali cha uchumi rapapa risandarabakaya, kwa damu ya Yesu aliye hai. Fire! Endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu. Moto kwenye miguu, moto kwenye miguu yako, miguu yako, miguu yako, miguu yako inakombolewa, miguu yako, madhabahu yoyote inayotesa miguu yako na ipaswa, pasuka kwa sasa. Kwenye ulimwengu wa roho yanachomoka yote, yanachomoka, yanachomoka. Hiyo nguvu, aya, ninapaswa hayo mateso yanayeyuka, yanaachia, hayatatesa maisha yako tena. Ulio nayo ajaze shauku yako. Rapapasakaya rikokondorobosikirianda rimandarabasakandarabaka rikokondorobosikiriandarabasa rikandarabasikirianda. Roho wa Bwana kujaze nguvu sasa. Roho wa Bwana kukonge muhuri. Roho wa Bwana kukonge muhuri wa kuinuka. Rapaposeke ripasakayanda rikokondorobosiki ripapasayanda rikokondorobosa. Bwana akujaze, Bwana akujaze kiu yako, Bwana akujaze. Nitazame.
Churching power. Power. I pray for this young lady. Deliverance. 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 Yes. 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 Maisha yako yote. Maisha yako yote. Na kugonga muhuri mpya. Mihuri mingine inafutwa. Sikilize kwenye uwepo wa Mungu. Sema, Bwana Yesu, kila mazingira kwenye ulimwengu wa roho ninatamka yamebadilishwa, sio yale, ni mapya kabisa. Ninatamka laana yoyote haina nafasi kwenye maisha yangu. Laana ya magonjwa, laana ya umasikini, laana ya kushindwa haina nafasi kwenye maisha yangu. Kuanzia saa hii, laana yoyote ya kuleta huzuni haina nafasi kwenye maisha yangu. Kuanzia sasa imekuwa kila neno la kichawi, kila andiko, kila tamko, kila sheria imefutwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sheria yoyote ya mateso, sheria yoyote ya mateso, sheria yoyote, sheria yoyote ya umasikini, sheria yoyote ya magonjwa, jioni ya leo imefutwa, imefutwa, imefutwa. Sheria yoyote ya mafarakano kwenye uzao wangu jioni ya leo inafutwa. Hiyo sheria, sheria ya kuzimu, sheria ya mapepo, sheria ya shetani, sheria ya wachawi kwenye maisha yangu imefutwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aya, futa sheria, futa sheria, tangua hizo sheria, tangua kwenye ulimwengu wa roho, hazitainuka tena, hazitaandikwa tena. Omba kwa kumaanisha, futa, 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 futa kazini kwako. Wewe sio wa kuonewa, wewe sio wa kunyanyaswa, wewe sio wa kukwama kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye shamba, kwenye uchumi. Futa sheria, futa sheria, futa sheria kijana, kwenye ujana wako futa sheria kwa damu ya Yesu aliye hai, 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 kwa damu ya Yesu aliye hai.